Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Naam, Ustadh Abu Shuraim, hapa niliko ni Chakamba katika kaunti ya Tana River. Nilikuwa katika pitapita zangu nikaona wanafunzi wako chini ya mti wanasomea pale. Kuingia, hizi ndio changamoto nimekumbana nazo. Ustadhi mwenyewe atajieleza.
Haya, sasa Abu Shuraim, asalamu alaikum. Hapa ndio pahali pa watoto ambao kwamba wanasoma wakati ya kwamba hakuna madarasa au hakuna darasa ambalo kwamba yaweza kuwatosha pale ambapo kwamba wanasomea. Kwa hiyo inshallah tunaomba ikiwezekana utujengee madrasa kubwa ambayo kwamba itatoshana na hawa watoto inshallah, tunaomba ikiwezekana. Na pia vile vile hapa msikitini na pia vile vile vyombo vya spika na hii amplifier yote pia viko na shida, kwa jumla hatuna.
Spika na microphone.
Kwa hiyo tunaomba pia utusaidie hapa msikitini na kule nyuma ya birika kule pia tunaomba ikiwezekana tujengewe vyoo pia vile vile tupate mfereji inshallah. Kwa hiyo hayo ndio ambayo kwamba tunaomba kwako inshallah. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah, akupe wasaa inshallah, utusaidie na wewe utapata fadhila kwa Allah. Hayo ndiyo maneno yangu inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo tunaomba hivyo inshallah.
Naam. Ustadh Shuraim, mimi nakufahamu vizuri. Inshallah natarajia na wewe unifahamu. Hapa tuna shida ya watoto madarasa yao kama unavyoona, na tumejaribu kupata peni na peni mbili kuwajengea kule, lakini hatujaweza kufaulu. Kwa hivyo tuomba usaidizi wenu, kusaidia hawa watoto, jaza yenu kwa Allah. Na ukitaka kutembea huku kidogo pembeni, hii ni barabara kwenda Kipini ukiwa toka Witu, iko barabarani kabisa, msikiti na madrasa barabarani kabisa. Apitaye anaenda Kipini yuwaona. Inshallah tuomba msaada wenu, bitaufiki inshallah.
Shukrani.